Katika eneo hili pamoja na taxiway na runway, 100% upande wa taxiway na apron imekamilika mpaka level ya subgrade. Tuko tayari sasa kuanza kujenga tabaka za pavement hapa juu, na kilomita runway yetu ina kilomita 2 na tunategemea kuongezewa mita 200, na 58% ya kazi imekamilika mpaka tabaka ya subgrade imeshakamilika.
Lakini nipende kusema kwamba kama nilivyosema, tunamshukuru Rais wetu kwa kukumbuka na kwa kupendelea Shinyanga, kutupa mradi huu mzuri na mkubwa. Nadhani wote mmejionea kilomita 2.2 sio mchezo, na mnaona jinsi ambavyo mkandarasi anaendelea vizuri pamoja na vikwazo vidogo vidogo, lakini tunaona jinsi anavyokwenda. Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kutosha, na sisi TANROADS kupitia mtendaji mkuu wetu Engineer Mohamed Besta tunaahidi kusimamia mradi huu kwa nguvu zetu zote. Nina wataalamu Engineer Matoke ambaye nadhani yuko jirani yangu, ambaye pia tuko ndio attached kwenye mradi kumsaidia CMEC, na msimamizi pia mkuu wa mradi huu kwa sehemu hii kutoka makao makuu. Tunaenda vizuri. Tunachoweza kusema huu uwanja kama ilivyopangwa kuja kufika mwezi wa 10 mwaka 2024 utakuwa umekamilika. Kwa sababu kazi kubwa kama mlivyoona kutengeneza roadbed, kwa maana mpaka subgrade iko 100% kwa kilomita 1, na ile nyingine iliyobaki iko karibu 60%, na ile asilimia 60 iliyobaki ndani ya muda mfupi kama tulivyokubaliana, kabla ya kufika mwezi wa 12 katikati itakuwa imeshakamilika. Na kazi ya kuanza kuweka layers ambazo ni stabilized layers na zile ambazo zitakwenda juu kama lami ni kazi ya muda mfupi. Kama alivyosema, ndani ya mwezi mmoja anaweza kuwa amemaliza kazi ya kuweka base layers. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi na niwaambie ndugu zangu, kama mlivyoona ninyi wenyewe ni mashahidi, mnaona jinsi uzalishaji wa matofali unavyoendelea kwa nguvu, na wamesema wanazalisha matofali 1000 kwa siku. Sio kazi nyepesi na sio kazi ndogo, ni kazi kubwa wanayoifanya. Kwa hiyo niwaahidi na niseme kwamba tutaendelea kuifanya kazi kwa usimamizi wa weledi mzuri kabisa kama TANROADS, na kitu kitakachotokea hapa kitakuwa kitu bora upande wa jengo la abiria, upande wa control tower, upande wa fensi ya eneo hili la uwanja itawekwa vizuri.
Kiukweli, kwanza kabisa nipende kushukuru TANROADS hapa mkoani Shinyanga. Ziara yetu imekuwa ya mafanikio makubwa sana kwa sababu moja, tumejua na tumetambua kazi kubwa inayofanywa na serikali kuhusiana na kuboresha miundombinu ya uwanja huu wa ndege wa Shinyanga. Kama tunavyojua, kilio cha wananchi wa mkoa wa Shinyanga ilikuwa katika upande huu wa urahisishaji usafiri wa anga ni uwanja huu wa ndege. Tunajua kutoka Shinyanga kuelekea katika mikoa mingine, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi na maeneo mengine, kwa kutumia barabara inatumia masaa mengi sana. Kwa uwepo wa uwanja huu wa ndege utasaidia kurahisisha usafiri wa anga kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo kikubwa sisi waandishi wa habari mkoani Shinyanga tutakwenda kuandika kile ambacho tumekiona kuhusiana na fedha nyingi zinazoletwa na serikali. Tumeona zaidi ya shilingi bilioni 40 tayari zimeletwa kwa ajili ya mradi huu wa ukarabati na upanuzi wa ujenzi wa uwanja wa ndege. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga tunaahidi kwamba na wenzangu tutakwenda kuandika kujulisha umma kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali katika kuboresha uwanja huu wa ndege wa mkoa wa Shinyanga. Na wananchi wa mkoa wa Shinyanga watarajie kwamba uwanja huu utakamilika kama ilivyokusudiwa na serikali. Mapema mwezi mwakani mwaka 2024 wananchi wa mkoa wa Shinyanga watakuwa wanatumia uwanja huu wa ndege.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.